Leo nakwenda kukuponya wewe mtu ambaye una changamoto ya kukataliwa, una changamoto ya kuchukiwa na watu ambao labda unawafanyia kazi, ni bosi wako ama mtu yoyote yule ambaye anakufanya wewe uweze kujipatia kipato, na pengine labda huwa unakwenda kutafuta kazi za hapa na pale, lakini umekuwa ni mtu wa kukataliwa sana. Kwa hiyo leo nakwenda kukuponya ama leo nakwenda kukupa muujiza ambao utakusaidia maisha yako yote. Ni nini ambacho unatakiwa kufanya? Basi baki na mimi hapa uweze kunisikiliza mpaka mwisho. Ni nini nakwenda kukuelezea ama ni nini nakwenda kukwambia. Kwa wewe ambaye unanitembelea, ni mara yako ya kwanza kabisa unanitembelea hapa, karibu sana uungane nasi. Lakini jinsi ya kuungana na sisi katika hii familia, angalia chini ya video utaona maneno yameandikwa subscribe, bonyeza, lakini kengele itakuja, bonyeza. Hongera sana, umekuwa mwanafamilia. Kuna hawa watu ambao labda wako nje ni wafanyakazi tu, unakuta mtu anafanya kazi za ndani huko nchi za nje, maskini ya Mungu ametoka labda akatoka Tanzania, Kenya, Uganda, yuko huko sijui ndo ughaibuni ama tunaita kwa jina lingine wanapenda kujiita mashagala, kitu kama hicho. Sasa kama wewe umekuwa ukiteswa sana ama ukinyanyaswa sana ama usikilizwi ama unapuuziwa, hamna kitu chochote ambacho unafanyiwa, ama tu hata kama upo ndani ya nchi yako yote, upo Rwanda, upo Burundi, uko Tanzania, popote pale, kama unafanya kazi hizo za ndani za kukaa, lakini hauna amani, unatengwa, basi kitu ambacho unatakiwa kufanya, tumia PINI. Chukua PINI, PINI hii hapo unaiona, chukua PINI, isemee neno lolote, hakikisha tu unajifunga sehemu yoyote ya mwili wako. Lakini kwa wewe ambaye unaenda kuomba kazi unakataliwa, pia fanya hivyo, tafuta PINI, nuia unachotaka, nenda kaombe kazi. Kama unafanya kazi kwenye ofisi yoyote, nchi yoyote, sehemu yoyote ulipo, pia kama bosi wako anakuzogazoga ama watu wa hilo eneo wanakusema sema, wanakuzogazoga, huna amani, wanakusingizia mambo ya uongo, chukua PINI, nuia unachotaka na ufunge sehemu yoyote kwenye nguo yako. Funga vyovyote, hata kama kwa kujificha, kwa kuonekana, vyovyote vile funga. Nenda katika sehemu, itakuwa kama ndo kinga yako ama ulinzi wako. Ama usiku wa ulali unaota ndoto mbaya mbaya, mara unaingiliwa, haukumbuki unafanya nini, chukua hiyo PINI, funga hata kwenye mto wako, lalia. Kwa hiyo kama una changamoto zote hizo unazosema, basi inakwenda kukusaidia. Najua utauliza PINI hii ya shilingi 50, shilingi 100 ama 200, PINI inaweza kuwa ndio PINI, kwa sababu PINI pia imetengenezwa kwa kitu kama chuma. Kwa hiyo madini huwa yana nguvu kubwa sana. Kwa watu ambao wananifuatilia sana nafundisha fundisha masuala ya madini, mawe, wanaelewa. Kama utashindwa kumiliki mawe, kama hizi bangili za mawe, mikufu, pete unashindwa kumiliki, basi tumia PINI. PINI itakusaidia sana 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 sana. Narudia tena, usijiulize kwa nini hayo ni madini. Kwa madini yote huwa yana nguvu na kazi yake special. Kwa hiyo kwa hizo changamoto zote nimesha wapa namna nzuri ya kuweza kuzitatua. Kama utakuwa na swali zuri, tafadhali andika hapo kwenye comment. Kama umejifunza kitu chochote kile, tuandike kwenye comment. Una kitu cha kushauri ama cha kuongeza, andika kwenye comment. Kwenye upande wa ushuhuda, labda unataka kutoa ushuhuda ili kukusaidia pia, andika.